بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darasa yetu ya risala Al-Qawl al-Mufid fi Adillati at-Tauhid للشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى. Tukiwa leo biidhnillahi taala tutachukua maudhu tahrimu salati ila alqubur na hukmu ziyarat as-sanawiyya المحددة لبعض القبور. تحريم الصلاة إلى القبور, uharamu wa kuswali huku mtu akielekea kaburi. An Abi Marthad Al-Ghanawi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tusallu ila al-qubur wa la tajlisu alayha. La tusallu ila al-qubur wa la tajlisu alayha. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tusallu ila al-qubur, msiswali mkiwa mwaelekea makaburi. Wala tajlisu alaiha, wala msikae juu ya makaburi. Qultu, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab asema an-nassu sarihun fi tahrimi as-salati ila al-qubur, nas iko wazi katika kuonyesha uharamu wa kuswali kwa kuelekea makaburi. Lianna dhalika mad'atun ila ash-shirk alladhi kana alayhi mushrik al-arab, bal ma wujida min ba'd mudda'i al-islam min sufiyyah wa rafidha wa shi'a yu'tabaru a'zamu shirkan. Hili jambo lapelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, shirki ambayo walikuwa nayo washirikina katika Waarabu aliyotumilizwa kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili jambo limepatikana kwa baadhi ya wanaodai Uislamu katika baadhi ya masufi na mashia wanaoabudu haswa makaburi. Faqad ja'alu al-qubura ma'abid wal-faza' ila du'aiha was-salati 'indaha 'inda kulli shiddatin tanzilu bihim wa nasu Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa mabwana wameyafanya makaburi kuwa ndiyo sehemu za kuabudia, maabadi, kukimbilia wakati wa shida, katika kuwaomba waliozikwa mle ndani. Kila inapowashukia shida umsahau Allah subhanahu wa ta'ala, wakaelekea kwenye makaburi. Wa amma hukmu as-sala falbutlanu ala sahih, sala ya mwenye kusali katika msikiti ulio na kaburi au ambaye mbele yake msikiti kama ule una kaburi, swala kama ile ni batila, haisihi kwa kauli sahihi ya wanaovyuoni. Hadha idha lam yaqsud at-taqarrub ila sahib al-qabr, na hii ni yule ambaye yuwasali kwa ajili ya Allah, haswali kwa ajili ya lile kaburi, yuwasali kwa ajili ya Allah.
lakini mbele yake kuna kaburi. Ama ikiwa yuwasali kwa kumaadhimisha yule aliyezikwa pale, amsujudia yeye, arukuu kwa ajili yake na kusujudu, hii ni shirkun akbar mukhrij min almilla wal iyadhu billah. Wa min albala alazim wujud masajid kathira tuhitu biha almaqabir min jamii aljihat au akthariha. Misiba wallahi kupatikana misikiti ambayo imezungukwa na makaburi kila ubavu. Na leo utapata baadhi ya misikiti mbele ya kibla pale kumewekwa nini? Kaburi. Tukiswali na imamu aelekea kaburi. Kisha wakiulizwa wasema hoja yao, mbona maiti twamweka mbele tena twamswalia? Haya yako wapi na haya yako wapi? Kuna mmoja namsikia azungumza sema, akiwekwa yule maiti pale mbele huwa twamswalia nani? Twamswalia maiti. Huwa twamswalia nani? Maiti. Auliza tena, twamswalia nani? Maiti. Unajua yamaanisha nini? Yaani hatuswali kwa ajili ya Allah, twamswalia maiti. Ndiyo maneno yake yanavyomaanisha. Sasa yeye maskini afikiria maana ya kuswalia maiti yani ni kumwabudu yule maiti, kwa sababu washazoea kushirikisha mambo yao ya shirki shirki kila mahali, mpaka wafikiria pia yule maiti akiko pale mbele aswaliwa yeye, bimaana aombwa. La, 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 aswaliwa bimaana aombewa shafaa yule maiti. Ndio maana wasema katika swala, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu ila akhir ad-du'a. Kwa hiyo pale yuwaombewa, wala haombwi. Ama huwa kukizikwa pale maiti mbele, huwa mkija msikitini msema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wasali salatul mait. La, nyinyi mwasali swala ya sujud na rukuu. Na katika baadhi ya wanaovyuoni kutaja hikma kwa nini salatul mait haina rukuu wala sujud, ili mtu asije akafikiria watu wamaadhimisha yule maiti. Kwa salatul mait mtu ansimama tu mwanzo mpaka mwisho, tizama, hakuna rukuu wala sujud, aombewa yule maiti kisha apelekwe. Haya yahusiana vipi na kuweka kaburi ndani ya msikiti ama kuweka mbele ya msikiti kaburi? Wapi na wapi? Tuende na wapi na hadithi ya Mtume, la tusallu ila alqubur, msiswali mkiwa mwaelekea makaburi. Hadithi iko katika Sahih Muslim. Mimi sijui huwa wafasiri vipi hadithi hizi makhurafi, maana hawazitaji kabisa, hazina mahali pa kutajwa hizi, maana sijui watazieleza vipi. La tusallu ila alqubur, iko wazi hadithi. Kwa hivyo huu ni msiba mkubwa sana. Kwa hivyo ikiwa kuna kaburi limewekwa mbele ya msikiti au ndani ya msikiti, itaangaliwa ikiwa ni msikiti ndio umekuja mbele, basi lile kaburi litaondolewa lipelekwe akazikwa pamoja na Waislamu wenzake. Na ikiwa kaburi limekuja mbele, basi ni ule msikiti ufanye nini? Uvunjwe pale mahali, iondolewe, kusiwe na msikiti. Hivi vitu viwili havikusanyiki katika dini yetu, kaburi na msikiti havikusanyiki. Wala usidanganywe na duat wanaolingania watu katika shirki wal iyadhu billah, na hadithi feki feki nyingi sana. Hawa jamaa waogopi Mungu, hadithi zao feki feki tu, kila hadithi wanaotoa feki, mpaka imefikia wakati ukisikia hadithi kwa khurafi kama uijui mwanzo uliza kabla hujaiamini, kwa sababu asili yake yeye ni muongo, si mkweli. Asili yake ni muongo mpaka aseme ukweli. Kwa hivyo, kwa sababu hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tizama hii tabia mpaka imeletwa katika yani simu na namna ya watu wanavyotangamana katika hizi simu, ma WhatsApp sijui nini hizi. Utamkuta mtu akutumia ujumbe kisha mwisho ashatunga ujumbe, mtume ansema, na uongo mtupu, kisha mwisho sema mtume asema ukituma hii message kwa watu 10 utapata hivi na hivi. La, hizo message zilikuwepo wakati ule, hata mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani hata haya watu hawana. Ama mtu kama kweli wewe wampenda mtume, tuma hii message kwa watu 10, ama sivyo wewe una laana, wewe una kadha, wewe una kadha. Yule mtu akiipata yuanza kuituma haraka haraka kabla sijaingiwa na laana. Hii balaa itoka wapi? Balaa yote hii, balaa yote upuzi huu watoka wapi? Na maskini akina mama ndio watumiwa sana hiyo sana.
Ikiwa itasimama kwako basi wewe humpendi Allah wewe. Wewe ikiwa huna time na Allah wewe ya kutuma kwa watu la, hayo yote yajaji jamani. Ama mwanzo wa ile risala waandikiwa na apa kwa jina la Allah kuwa mimi nitatuma hii message kwa watu 10, nisipotuma laana ya Allah inishukie. Haya yote yatokamana nani? Khurafi, kwa kutunga mambo ambayo hayako katika dini. Aibu tupu hizi. Kwa hivyo ukiwasikia wataja hadithi si sahaba gani amfariki ikajengwa msikiti juu yake, ujue feki hiyo. Hiyo mfeki hiyo. Masahaba hawezi kukhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio Masjidul Khaif wanzikwa mitume 70,000, feki hiyo. Wanswali misikiti 70,000, mitume 70,000. Salla fihi au 70 au 70,000 nabi mithla hadha, au kama qala alayhi salatu wassalam. Salla fihi, wasema nini? Qubira fihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma baina baiti wa mimbari, wasema ma baina qabri wa mimbari. Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam asema hivyo. Mtume yuko hai asema baina ya kaburi langu na mimbari yangu. Vipi baina ya kaburi lake na yeye yuko hai? Na Allah subhanahu wa ta'ala asema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Lakini tizama wanavyotunga hadithi muhimu, yeye anusuru madhehebu yao ya kiuzushi na ya kishirki, wal iyadhu billah. Kwa hivyo watu wachunge sana. Alafu si pagaze pagaze watu wanketi Wahabi Wahabi Wahabi, sijui yule nani Wahabi. Achana mambo Wahabi, ikiwa nsema urongo tuonyeshe urongo uko wapi kwa dalili ya qala Allah wa qala rasuluhu. Kama vile ahli sunna wabainisha makhurafi zile shirki wanazozifanya wazi wazi, pale fulani mwasema hivi, hii ni shirki na hii ni tauhid, hii ni bid'a na hii ni sunna, kwa hujja, si kutupia watu mchanga wa macho ikiwa ngumi zinkuzidia. Tayib, qala wa fi tahrimi aljulusi alaiha, na pia hii hadithi ni nas ya uharamu wa kukaa juu ya makaburi. Kama hiya alqaidatu alusuliyya, alaslu fi an-nahyi at-tahrim illa lisarif. Asl katika makatazo yoyote yanayokuja katika sheria ni uharamu mpaka ije dalili kuonyesha kuwa si haramu. Wala sarifa lahu huna, na hapa hakuna kinachoondoa ule uharamu wa hii lafdhi ya hadithi. Falyattaqi llaha rijalun yukhalifuna awamira rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wamche Allah watu wanaokhalifu mafundisho na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliyatadhakkaru qawla Allahi azza wa jalla, na wakumbuke kauli ya Allah azza wa jalla, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wenye kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isije ikawapata fitna au ikawapata adhabu kali yenye kuumiza. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.